Mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Gabriel Makalla amefanya mkutano na wadau wa zao la tumbaku katika mji wa Lupa wilayani Chunya na kuwataka viongozi wa vyama vya msingi kuthibitisha kwa vitendo kuwaunganisha wakulima wa tumbaku na kupitia ushirika kuwasaidia kupata bei nzuri.
Dola, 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 dola. Kwa nini mnaongelea dola? Kila kitu dola, pembejeo dola, kununua dola, kuuza dola. Ibaki tu siri yako wewe, unaye wewe premium unaenda kuuza huku kwa dola. Msije na wananchi huku mkaambia dola dola dola. Kuna viongozi sio waaminifu wanawapiga wananchi kupitia dola. Hey, hivi kweli tunaelewa wote tunaoelewa elimu ya ubadilishaji wa pesa? Ndio hapo wananchi wanapopigwa. Hivi mimi kwa mfano nataka, nimeambiwa maparachichi nje ya nchi yanauzwa kwa dola shilingi kadhaa. Mimi si nitachukua ile dola nabadilisha na kuja huku, najua mpaka niafikishe Dar es Salaam na asafirisha linakuwa limefika kiasi gani, naenda kwa mkulima, kwa mkulima ninunue shilingi ngapi? Mimi simwambii dola, namwambia shilingi. Mimi niipongeze kampuni ya Premium kwa ubunifu niliouona leo wakuwa kupanda magugu, namna wanavyo process wanatengeneza vile vitofali. Nilichowaambia pale, narudia hapa, ile teknolojia ile imekuja muda muafaka, wakati serikali inasimamia namna ya kutunza mazingira. Kuja kwa teknolojia ile ni muda muafaka ambao nimeambiwa ekari 2.5, hekta 2.5 za magugu unatumia ekari 10 za tumbaku. Kwa hiyo nilichowaambia wakae waweke bei ambayo itawashawishi nyinyi kutokwenda porini kukata zaidi magogo na kuhamahama, ili mvinunue vile kwa bei rahisi. Na wameniahidi watakaa waone bei ya ushawishi ambayo wewe kwenda na shoka porini na kufyeka mamisitu kupambana na bwana misitu hamtaonana naye, wewe nenda kanunue vile vitofali. Lakini nimemwambia na mkuu wa wilaya wakihitaji maeneo zaidi tuone namna tunavyowasaidia wazalishe zaidi. Lakini pia wameniambia wanataka kutumia wakulima wa nje, yani mbali ya wao. Mimi napenda zaidi kuongea Kiswahili, outgrowers, kwamba na wenyewe wazalishe haya magugu. Na wameniambia kwamba mwaka huu wamejaribu, imekuwa na mafanikio, wamewapa wakulima na pale nimekuta wana akiba ya kutosha. Kwa hiyo niseme tuendelee Chunya, na naambiwa hamna sehemu nyingine, ni Chunya. Hongereni sana.
Kwamba makampuni hutoa makisio yasivyo sahihi. Unapopewa makisio, mnapewa makisio makubwa, mnaanza kujiandaa kujenga mabani, masto, baadaye hushushwa tena yale makisio, hukusababishia hasara mkulima ya ujenzi usiokuwa na tija, ambapo mabani yatakaa bure bila kufanya kazi. Wakati huo unajua nimeshapewa mabani haya, nimeshapewa makisio haya, niongeze mabani, makisio haya ni makubwa, baadaye tena hushusha kwamba hapana, mtalima kiasi hiki. Hilo ni kero kwamba tunatiwa hasara wakulima. Lakini kero la pili kwamba unakuta ununuzi, serikali huko mnatupigania kuona kwamba lazima wastani uwe dola 2, lakini watakapokuja huku mteuzi wa serikali anateua, lakini naye blenda wa kampuni anashusha zaidi, yule anakuwa hana sauti, hufikia chini ya zile dola mlizotupigania kwamba wastani uwe labda dola 2, utakuta dola 16 alivyotaka mlipokuwa pamoja. Pale alikuwa amekwisha waogopa kwamba tutakunyang'anya leseni, tutakusimamisha kazi, anasema nimekubali, lakini atakavyonunua ndio angalie wastani, utakuta wastani wake ni ule alioutaka yeye kule mlikobishana, mlikotupigania bei. Hilo ni kero, serikali iliangalie hilo kwa kupigania watu wake.
Changamoto zinazotukabili ni pamoja na ufugaji na uchomaji wa mioto isiyokuwa ya kawaida.
Nikizungumza hivyo nikiwa na maana kwamba zao la tumbaku lina gharama kubwa mno. Sisi tumeambiwa tupande miti, lakini ile miti tunayoipanda pengine inazoofishwa kupitia na mifugo, na hawa wenzetu wafugaji wamekuwa ni wengi tena wa kutoka sehemu mbalimbali. Pia hao watu wanatutishia hata pengine kutupiga. Wenyeji waliopo hapa ambao ni wakazi hawana matatizo, lakini wale watu wanaoweka makambi mengine yanatoka Chunya huko yanakuja na hamia huku, ukiwafuatilia wanatutishia. Mimi mwenyewe nimeshawahi kutishiwa na nimeshawahi kuchungiwa shamba langu usiku wa manane, wanachungia usiku wa manane kwenye mabua. Kwa wale watu wanatembea na silaha kali, tunawaogopa.
Kwa ng'ombe anakula tumbaku?
Hapana, mazao kama ya mahindi. Mazao ya mahindi sio tumbaku. Kwa hiyo hawa watu tunaomba, pengine mimi ombi langu, kwa kuwa wilaya ya Chunya ina eneo kubwa, pengine hawa watu wasitubane sana sisi wakulima wa tumbaku, watengewe maeneo maalum ili tusigombane. Kuna hatari kukaja katokea matatizo kama tunayosikia sehemu zingine ya mifugo. Kwa mtazamo wangu jinsi ninavyoona huko mbele tunakokwenda, amani haipo kati ya wafugaji na sisi wakulima. Hilo ndio kero langu hasa.
Ndugu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi wakulima tumeshafika, tumezoea pale bei za tumbaku zinapotoka, hata huwa tunaona malipo ya pili kwa mkulima, lakini kwenye bei hizi za tumbaku zilizotoka hatujaona hata malipo ya pili kwa mkulima. Sasa tunashindwa kujua kwamba malipo ya pili kwa mkulima yamekwenda hayapo au yapo. Ndio mimi nimeona kama kidogo ni shida. Lakini pia ndugu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, swala lingine, uchache wa makampuni. Mkuu wa Mkoa, tunaomba utusaidie. Yaani shida yote haya tunayofika tunayapata ni haya makampuni. Unajua huko mwanzo tulikuwa na kampuni moja ya TLTC. Tulipata shida pia sana. Lakini ilipofika kuingia kampuni ya Premium kidogo wakulima ndio hata haya maisha unayofika unayaona yalipatikana, kwa sababu tayari inapoingia ile kampuni mpya ilikuja ikawa ina changamoto. Sasa tunategemea hata pia itakapokuja kampuni nyingine kunaweza kuwa na changamoto zaidi kuliko sasa, kwa sababu hao wenzetu inafika kipindi ni kama fika sasa wamefika wamezoea, kwa sababu inafika inaonyesha hakuna kampuni lingine lolote linaloweza kuja kufanya biashara huku. Asante ndugu mkuu wa mkoa.